Na wewe pia msikilizaji wangu, ni vizuri tunapoenda mbele za Bwana kuomba, tunamuigia kwa kumsifu, tunamuigia kwa kumuinua, tunamuigia kwa kumtambua na kwa kuutambua ukuu na uwezo wake. Sio vizuri, ti wega guthie tuingirite Ngai tumuhete mathina na mabataro. Ni wega kwamba kumugoca, ni wega kwamba kumwambararia, ni wega kwamba kumwira how great thou art, kai wi munene atia. Na hivyo ndivyo Jehoshafatu alifanya. Alafu verse 7 akamkumbusha Mungu ya kwamba yeye ndiye amewapatia hiyo nchi ya Yuda, na alipowapatia hiyo nchi, hata kama ni baba zao aliwapatia hiyo nchi, alisema ya kwamba na wamekujengea nyumba kwenye hii nchi ambayo uliwapatia, na walipokujengea hiyo nyumba ukawaahidi, Mungu akawaahidi, verse 9 akawaambia ya kwamba mabaya yatakapotujia, hata kama ni upanga au tauni, tutakuja na tutasimama mbele zako na mbele ya hii nyumba na utatusikia. Akaendelea kusema ya kwamba natazama sasa wa Moabu na Waamoni ambao haukukubalia, na wa mlima Seiri ambao haukukubalia Waisraeli wawaguze walipokuwa wanatoka Misri. Akaendelea kumwambia Mungu, angalia vile wanatulipa. Unajua kama vile ambavyo nilikwambia, Jehoshafatu alikuwa anapigana na Wamoabu na Waamoni ambao nilikwambia walikuwa wa uzao wa Loti, na pia alikuwa anapigana na wa mlima Seiri. Wa mlima Seiri walikuwa wa uzao wa Esau, kama vile ambavyo Biblia inasema in Deuteronomy chapter 2 and verses 4. Na wote walikuwa wamekuja ili wamuondoe Jehoshafatu na Wayuda kwenye urithi wao. Kwĩ ngoma ciendaga gũtũruta irathimo-inĩ citũ, kwĩ ngoma ciendaga gũtũruta kũrĩa Ngai atũhandĩte, kwĩ ngoma ciendaga gũtũruta gũtũtunya kĩrĩa Ngai atũhete. Hivyo ndivyo walikuwa wanataka. Sasa Jehoshafatu akaendelea kumwambia Mungu, verse 12, akamwambia Mungu, e Mungu, hautawahukumu, na sisi hatuna uwezo na hatuna nguvu za kupigana na hii jeshi kubwa, lakini macho yetu yako kwako, yamekutazamia wewe, tumaini letu liko kwako. Hivyo ndivyo Jehoshafatu alimwambia Mungu. Na Biblia inaonyesha ya kwamba Jehoshafatu alipomaliza kuomba hayo maombi, Roho wa Bwana akaja juu ya Jahazieli. Jahazieli alikuwa nabii. Akawaambia Jehoshafatu pamoja na Wayuda, akawaambia ya kwamba Jehova asema, msiogope, maana hii vita siyo yenu. Akaendelea kuwaambia verse 17, hamtakuwa na haja ya kupigana hii vita, mtakaa hivyo tu muone Mungu akiwapigania. Alafu naye Jehoshafatu akawaambia watu wake wa Yuda, verse 20, mwaminini Mungu nanyi mtathibitika. Alafu muamini manabii wake, watu wake wa Yuda, kumsifu na kumuinua Mungu. Na hivyo ndivyo Jehoshafatu alishindaniwa vita na Mungu kwa njia ya kusifu na kumuinua Mungu. Wakati mwingine mtazamaji wangu, ni vizuri kuondoa attention yako kwa vita na kwa maadui. Unaamua ya kwamba nitampea Mungu, nitampatia Mungu full attention. Nitaendelea kuhubiri, nitaendelea kuomba, nitaendelea kutafuta uso wa Bwana. Sitapea maadui attention. Biblia inasema in the book of Psalms, thĩinĩ wa Thaburi 138 and verses 1, Daudi augire atĩrĩrĩ, akiuga nĩngũgũcokeria ngatho Na ngoro yakwa yothe, ngũkũinĩra ngĩkũgocaga ngai ciothe irĩ oho. Yani thũ ciĩcirĩtie atĩ nĩ ũgũ concentrate nacio rĩ, cigakorerera ndũra concentrate nacio, ũra concentrate na kũgoca na kũinĩra Ngai, nake Ngai rĩ akarũa mbara ciaku. Noguo nĩguo Jehoshafatu ahotanĩirwo, tondũ atongoririe andũ arĩa athamakagĩra na nĩo a Juda kũgoca na kũinĩra Ngai hĩndĩ ya mbara, nake Ngai akĩmũhotanĩra. Lakini tukisoma in the book of Second Chronicles chapter 20 and verses 35, tunaona makosa ya Jehoshafatu. Jehoshafatu akarudia yale yale makosa ya company baya. Wakati huu akashikana na Ahazia. Ahazia alikuwa mfalme wa Israeli na pia alikuwa mwana wa Ahabu, yule mwabudu Baali. Yule alikuwa mfalme muovu sana. Jehoshafatu tena akashikana na yeye, na alishikana na huyu mfalme muovu Ahazia ati wafanye kolabo ya biashara. Lakini Biblia inasema ya kwamba merikebu za Jehoshafatu zikavujika vujika. Alafu Mungu akamtumia Eleazaru. Eleazaru arĩ mũnabii, agĩtũmwo kwĩ Jehoshafatu o rĩngĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, Jehova aroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũtumĩte ndũgũ na mũthamaki Ahazia, Jehova nĩ athũkia mawĩra maku. Bible ĩrauga merikebu cia Jehoshafatu ikiunĩkanga, ikĩremwo nĩ gũthiĩ Tarishishi nĩ ũndũ wa company njũru. Na ũyũ nĩ ũndũ akanĩtio nĩ Ngai na ndaiguire. Mũthikĩrĩria wakwa, he bata wawonwo nĩ Ngai ũndũ ũkageria kweherera. Jehoshafatu, ririkana, endaga gũkua nĩ ũndũ wa company ya Ahabu, na nginya Ahabu akua athire na mbere kũnyitana na mũriũ wa Ahabu ũyũ wetagwo Ahazia, na agĩte merikabu ciake cikiunĩkangĩra rũĩ-inĩ, ikĩaga gũkinya Tarishishi. Ũguo nĩ kuga biacara ciake igĩthũka. Ũguo company nĩ serious mũno, no ĩgũthũkĩrie maũndũ maingĩ mũno maku. He mũndũ ũngĩnyitana nake ũgacĩre, na he mũndũ ũngĩnyitana nake kana ũtwarane nake ũthire biũ. O nginya mũthenya ũcio ũngĩ ngĩthiĩ na mbere gũkwarĩria ũhoro wa athamaki a Juda. Mũthenya ũcio ũngĩ ngakwarĩria ũhoro wa mũriũ wa Jehoshafatu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima ngĩthiĩ na mbere gũkũruta ũhoro ũyũ. Nĩ niĩ waku Overseer Elias Gĩtonga, na nĩ ngũkaribicĩte gũkũ we ũikaraga gũkũ area ya Wĩyũmĩrĩrie. Nĩ ngũkaribicĩte gũkũ tũrathimwo hamwe makĩria gũkũ CFF Wĩyũmĩrĩrie. Ngai akũrathime mũno, tuonane mũthenya ũngĩ. God bless you, God bless you.